Yeah, man.
Ni aje bro?
The baddest thing around town. Niko best, bro.
Bro, umetulia. Are you okay?
Ah, imekuwa busy.
Uko mgonjwa nini?
Sio tumekuwa na wewe.
Sisi tuko masehemu yetu lakini mtandao.
Eh, si kamera, unajua kuita kamera kila pahali si mzuri. Unajua iko sometimes unataka kuchill, unajua? Yeah, man.
Wasee walikuwa wameanza kuwa worried, washangaa KRG ameenda wapi?
Niko sasa sijui wanataka nikuwe wapi. Unajua nilikuja too much kwa kamera everywhere niko and then nikaona I've done enough already.
Eh.
Sasa wacha pia mimi nitulie nifanye 1 2 1 2, unajua. Nilikuwa na kazi nafanya. So nimeshafanya zile kazi nilikuwa nafaa kufanya. Bidhaa ziko. So walete hiyo maneno wanaleta.
Ni bidhaa gani hii mtu wangu?
Na niko na mavitu mob nimekuwa nikidu, nimekuwa nikifanya ma construction works. Na nimekuwa nikijengea. Kuna time nilikuwa nimekuja kwa hii show na nikasema I want to take some time off kwa sababu najipanga kwenda kwa siasa.
Yes.
Na unajua ukienda kwa siasa, mwanasiasa watu wanamulikaga sana.
Ukweli.
Huu alafu wanasiasa wengi wanasemekanaga wamekula mali ya umma kwa sababu wana ball sana lakini hawana biashara yote wanafanyaga.
Ukweli.
Sasa wanasema huyu ufisadi pale na pale. Sasa mimi nilikuwa nimeenda kupanga vijana wangu kwa sababu mimi niko na watoto wenye wananitegemea and I'm seeing they are growing too fast. So they need to have their own businesses. So by the time they hit 18 watakuwa wanataka vitu kubwa yenye mimi sitawapatia na mshahara yangu. So lazima niwawekee mikakati. So nilikuwa nime take some time off, nini niwawekee mikakati yao. So nimeshawawekea mikakati yao, zingine zinaendelea. Sasa mimi niendelee kujienjoy na maisha yangu na mamuziki yangu.
We, bro, so history ya politics, we are actually serious about it.
Yes. Ni serious. Senetare 2027. Save number ya senetare ndugu yangu, utakwama Nairobi, number save.
Nisha save namba yako, nilisave kitambo ikiwa K peke yake.
Yes, sasa save number ya senetare 2027. Inshallah mambo ikikuwa best in the world, wakinielect watu wa Nairobi niwawakilishe, kwa sababu unajua mimi ni mtu wa watu wengi. Siwezi sema mimi KRG ni product ya mtu mmoja.
Ukweli.
Hakuna mtu anaweza sema mimi ndo nimeshikilia KRG. Mimi mwenyewe nimeshikiliwa na watu wengi sana wenye siwezi wataja wote kwa TV.
Ukweli.
And I'm a people's person. Yeah, man, and they are ready to support me mahali wanaweza, na wengine wamesema this time round lazima tuweke mtu wetu, si watu wametoka huko Mabundu wanakuja hapa town, hata tujui history yao walitoka wapi, wanakuja kuchukua hii Nairobi wanachezea kama baiskeli kwa mteremko. Hapana.
Ni majina unataja KRG ama?
Eh?
Unajua ni Sifuna ndo ametoka Bundus amekuja hapo.
Hapana, ni watu wengi ambao ni politicians wenye wana call shots Nairobi, wametoka from different parts of the country.
True.
But people who have relatives like mama, baba, ndugu, nani nani wenye wako Nairobi, they really don't even want to be in politics. Wanataka tu kufanya biashara. Wengi wao hawapendi politics because they believe politics is a dirty game.
Is it not a dirty game, KRG?
It's a dirty game, but we are ready to play it.